Kwa jina naitwa Juma Said Fundi, kocha msaidizi wa Boma Football Club. Kwa kweli ushindi wa leo kwetu sisi imekuwa furaha kubwa sana. Tumejiandaa kwa kipindi kirefu na maandalizi yetu yameonekana. Kwa kile tulichokuwa tukihitaji kwa leo tumekipata. Nia yetu ilikuwa ni kupata ushindi. Haijalishi ni ushindi wa namna gani, lakini tulikuja kuhitaji pointi tatu muhimu. Na nashukuru Mungu kwamba leo vijana wangu wameweza kufanya kazi vizuri. Wamesikiliza yote tulikuwa tukiwaelekeza namna ya kucheza na nini, na performance yao imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza kwanza vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya leo, kwa sababu timu hii sijawahi kukutana nayo na ndio kwanza nakutana nayo. Msimu uliopita nilikutana na timu aina nyingi tofauti, lakini hawa sikuwafahamu. Kwa hiyo ilikuwa lazima niingie kwanza na game plan kwa ajili ya kulinda kwanza, alafu tutafute goli, na ndio ilikuwa game plan yetu.
Kwa majina naitwa Jacob Emmanuel, mwalimu msaidizi wa timu ya Ken Gold FC. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini bahati mbaya kama mnavyojua mpira na matokeo yake tumepoteza mchezo huu. Lakini kwa sababu ni mchezo wa kwanza, tunaamini tutakwenda kujipanga katika michezo mingine inayofuata tutapata matokeo mazuri. Mpira ni mchezo wa makosa. Nyinyi wenyewe mmeona tumefanya kosa moja ambalo limetuadhibu. Tumecheza na wachezaji wazoefu kiasi kwa uwezo wa wachezaji wetu, ndio maana kosa moja wameweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo huwa ni sehemu ya mpira, yanarekebishika. Matatizo ya ufungaji nadhani limekuwa ni tatizo sugu hasa kwa timu zetu nyingi za ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Kimsingi ni vitu ambavyo kama ninavyosema tena, ni vitu ambavyo vinafundishika, tutakwenda kurekebisha. Nadhani mchezo unaofuata tutapata matokeo makubwa kama mlivyoona. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza kwanza mechi yetu hii salama, na kikubwa ni kwamba mimi kwa matokeo ya leo nimefurahi kwa sababu ni mwanzo, tumepata ushindi wa goli moja na pointi hizo tatu. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Hii ligi daraja ya kwanza kama unavyoiona ni ngumu, ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo leo hii tulichokipata tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi tatu. Kwa hiyo tunajipanga kwa mechi inayokuja, nadhani itakuwa weekend ijayo na Njombe Mji. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, yale makosa madogo madogo ambayo yamefanyika kwenye mechi, angalau tumepata pointi tatu, lakini lazima kutakuwa kwenye makosa yanakuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo nadhani mwalimu atafanyia kazi. Kwa hiyo mechi inayokuja tutaendelea kushinda kwa sababu lazima tushinde kila mechi ili tuende ligi kuu. Kwa upande wangu kwanza niombe Mungu tu kwamba nisiwe na nipate kwa sababu mpira huwa ni mchezo wa hatari sana. Kwa hiyo kikubwa tu naomba Mungu kwamba niwe vizuri kiafya. Alafu kwa upande wa mashabiki naomba kwamba tusapoti. Timu ipo hapa Mbeya kwa mechi zote. Kwa hiyo wana Mbeya ambao wapo hapa Mbeya, wengine kila tukuu kote, watusapoti kwa sababu timu hii ni ya kwao, kwa sababu hata kama sisi tunatoka Kyela lakini bado tunakuja kucheza hapa mkoani, hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo tunaomba support kwa hali na mali. Timu yetu ina mapungufu mengi, inahitaji mchango, inahitaji kila kitu ili tufike hapa. Timu ni nzuri, lakini tunaomba sana support ya mashabiki, wapenzi na watu wote ambao wanatakia heri hii Boma.
Chidi, natoka kwenye mchele mwingi, kwenye mbasa nyingi. Tulisema tunakuja hapa kushinda. Kushinda sio kushindwa. Tukishindwa sana draw. Lakini tunasema lazima tushinde. Mechi ya kwanza lazima tushinde. Hey, yani mimi nasemaje? Mashabiki tutakiwa waje, lakini gari limeharibika. Liko njiani huko. Mimi nipanda nimedandia gari ndogo tu kuja huku. Lakini mashabiki tunao wengi. Wasubiri tu mechi nao kuja, tutakuja nao wengi hapa. Walikuwa wanaangalia, wana testi, wanacheki kwanza, wanacheki je hapa tunafanya vipi? Na wale walikuwa wanakuja na wenyewe walikuwa wazuri, sio kwamba wabaya, wazuri. Kwa hiyo tuko na tunaona nini, au sio? Tunakwenda tunarukaruka kidogo.